Michezo mwenzetu, tuko na Dominic Salamba na wakati huu tunakwenda kutazama tetesi kidogo. Kumekuwa na tetesi zikisumbua sumbua wakati tunasubiri mchezo wa kimataifa tunaidiscuss, lakini hizi timu pia ziko mawindoni kuinda wachezaji ambao wanaweza kuongeza nguvu kwenye vikosi vyao. Yanga wanahusishwa na mchezaji kutoka Cameroon, Lionel Ateba, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa sana kujiunga na timu ya Yanga. Ni mshambuliaji ambaye anakiwasha kweli kweli. Alishawahi kucheza pia Coton Sports ya nchini Kameruni. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana viwango vizuri sana na umri wao ni mdogo, miaka 24. Yanga kama wamehamia huo ukanda sasa kwa ajili ya kuchukua wachezaji. Tuko na Dominic Salamba. Tunajadili kama tetesi, na tetesi si dhambi kuzijadili, tunaangalia tu uwezekano. Je, ni kweli Yanga ana uhitaji wa huyu mchezaji, na ikitokea akatua atasaidia kwa kiwango gani? Dominic Salamba.
Ndio. Nafikiri kwa saizi macho na masikio ya mashabiki wengi wa Yanga wanatamani kuona akishuka striker au mshambuliaji ambaye anaweza kaendana na kasi na nguvu ya kikosi ambacho ameweza kukitengeneza. Ndio unakuta watu wengi vilio vyao vimekuwa ni mshambuliaji, mshambuliaji, kwa sababu eneo la kiungo cha mshambuliaji kimekaa na mastaa ambao wakipata mtu ambaye ana hiyo quality, maana yake ana uwezo wa kutengeneza magoli 20 mpaka 25 kwenye msimu mmoja.
Yeah. Mshambuliaji, yes.
Kwa hiyo nafikiri na hata viongozi wenyewe wameweza kuona.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati tulisikia Yanga akiwa anahusishwa na Chivaviro baada ya kumwona rais wa Yanga akienda kule South Africa na kuweza kufika kwenye kambi ya Kaizer Chiefs na kuweza kuzungumza, na pale ndio sehemu ambao Chiva yuko pale Langa, ambayo Yanga la kwanza walimhitaji lakini wakaweza kumkosa.
Kwenye kambi ya Kaizer Chiefs, yes.
Kwa hiyo wengine waliongea baadaye, ikaja habari ya Sinkala Karamoko kutokea ASEC Nyota, kijana mdogo ambaye ana kasi, unaweza kumtumia ndani kama namba 9 au akatokea pembeni, ana maarifa mazuri, na hata mechi ya mwisho ya ASEC yeye ndiye ameiamua dhidi ya Wydad baada ya kuingia kipindi cha pili na kuweza kuscore goli ambalo likawapa ushindi dhidi ya Wydad na kuwafanya waweze kuwa na alama 4, na yenyewe amekuwa akihusishwa na Yanga, na wengine wakienda mbali na kusema kwamba pengine dili ishakamilika isipokuwa tu ni swala la muda. Lakini pia kuna yule nimzungumzia Ateba, naye yupo kwenye rada za Yanga na watu wanatamani kuona akifika Tanzania kutokana na ubora ambao ameonyesha, lakini pia amewahi kupita kwenye timu ya Coton Sports. Kwa hiyo ni majina matatu ambayo yamekuwa yakihusishwa, kwa sababu ukiangalia Yanga wanahitaji kupata mshambuliaji wa kati, lakini pia kupata winga mmoja na kiungo mmoja mkabaji ambaye atakuja kuwa substitute ya Aucho pale ambako atakuwa anakosekana. Kwa hiyo kuna maeneo matatu ambayo Yanga amekuwa akiendelea kuyafanyia kazi na watu wengi wamekuwa wakitarajia kuona hilo jina. Na kwa nini pengine wanakwenda kwa Ateba? Kwa sababu timu yake ukiangalia haijacheza klabu bingwa kwa kombe la shirikisho. Kwa hiyo unapomchukua mchezaji ambaye hajacheza kwenye michuano, maana unakuwa na faida kama unaweza kuendelea kwenye michuano kuweza kuja kumtumia katika msimu wa mashindano, wewe katika zile mechi za mwisho.
Okay.
Sasa ukiangalia Yanga mechi zake mbili za mwisho atakwenda kumaliza mwakani dhidi ya Belouizdad mwezi wa pili na nyingine dhidi ya Ahly mwezi wa tatu mwishoni. Kuna kipindi ambacho dirisha la usajili dogo litakuwa lishafungwa na watakuwa washaingiza maingizo mapya. Kwa hiyo ukichukua mtu ambaye tayari timu yake imeshiriki na aliweza kusajiliwa kule, maana yake itakulazimu usubirie msimu mpya wa mashindano mwaka 2024 na 25, kitu ambacho hakuna uharaka huo, kwa sababu kikosi ambacho wako nacho kwa saizi kinaweza kikawafanya waweze kuwania mataji yote ya ndani, kwa maana ya ligi kuu, kwa maana ya FA, waweze kuyachukua. Kwa hiyo nafikiri kwa hiki ambacho nakifanya ni kutaka tu kutengeneza mazingira, kutengeneza uwiano ulio sahihi, na pengine kama watafanikiwa kuvuka kuingia robo finali waweze kuwa na nguvu kubwa kwenye kikosi chao, sio tu kwenye eneo la goalkeeping, kwenye eneo la safu ya ulinzi, kwenye kiungo, lakini pia na kwenye eneo la ushambuliaji, ili baadaye pengine waweze kusogea kuwa miongoni mwa timu bora katika msimu wa mashindano na kuweza kuongeza zile alama ambazo walizipata katika msimu uliopita, na perhaps tukaona msimu unaokuja wakiingia kwa top 10 ya viwango vya ubora kutoka bara la Afrika.
Dominic Salamba, huyu Leonel Ateba mimi nilimfuatilia na nilijaribu pia kuzungumza na baadhi pia ya wadau mbalimbali tukijaribu kumtazama. Ameonekana ni mzuri sana kujiposition kwenye eneo la wapinzani, kwenye lile sanduku la 18 anafunga sana mabao. Lakini ukimtazama hana tofauti sana wachezaji wake kama ilivyokuwa kwa Hafidh Walter Konkoni. Wanapachika mabao lakini sio wale wachezaji unasema kwamba yani ni mpambanaji, anaweza akachukua mpira kati akaondoka nao kama ilivyokuwa kwa mshambuliaji wa zamani wa Yanga Fiston Kalala Mayele. Sasa nikitazama hata mchezaji ambaye sasa hivi yupo Hafidh Walter Konkoni alikotoka, alitoka na magoli mengi takriban 19 hivi. Lakini amekuja Yanga kutokana na aina huyo ya uchezaji wa kusimama na kuwa mzuri sana kwenye kujiposition. Ameonekana pia haendani na mfumo wa Yanga. Ateba ni kama Hafidh Walter Konkoni kwenye uchezaji. Inakuwaje Yanga wanahusishwa naye?
Nafikiri utofauti wa Hafidh na Ateba ni mmoja. Hafidh mimi nafikiri mpaka sasa hizi bado hajacheza Kwa ubora wake walau hata kwa 60%. Nafikiri alikuwa na majeraha ya muda mrefu na amechelewa kuingia kwenye pre-season, kwa bado anajitafuta. Unaweza ukamuona hata kasi yake kiwanjani akiwa anacheza ni kama anakuwa nyuma, ana delay kwenye baadhi ya maeneo, lakini mtu ambaye akiwa kwenye eneo mpira ukapita, shughuli yake anaweza ukaiona.
So
Ni mwepesi kuweza kuriski, kuweza kutumia kichwa hata kwenye mpira wa chini, kuweza kuingiza mguu katika maeneo ambayo mtu mwingine asingeweza kuingiza. Kwa hiyo ni aina ya washambuliaji ambao akiwa fit anaweza kukusaidia na kutengeneza mikimbio kutoka kulia au kushoto. Ateba bado amekuwa yuko kwenye form, bado anacheza na majeraha, lakini pia ana kasi. Ni mtu ambaye hana vitu vingi, lakini kasi yake inaweza kumsaidia hasa pale kama ambao watakwenda kukutana na watu kama wakina Maxi na watu kama wakina Pacome ambao wana uwezo mkubwa kutoka mpira kutoka pembeni na kuingiza mpira ndani, na yeye kujua kwamba akaja kuwa mtu wa kwanza kuweza kukuni mipira ya mwisho na kuweza kuscore. Kwa hiyo naamini kwamba akipatikana ana kitu cha ziada. Nini ambacho kinazidi ule uwezo wake wa kukimbia, ana kasi, lakini pia yuko fit kukompea na Konkoni ambaye amekuja bado ukiwa utimamu wake haupo kwa asilimia kubwa.
Kwa tumalizie hapa kwa Ateba, kuna haja ya kumchukua Ateba au tutazame labda upande wa pili Yanga waangalie wachezaji ambao labda wanacheza nao ligi mabingwa barani Afrika, kwa sababu Yanga sasa imekuwa kama ya kimataifa hivi. Kwa nini wasichukue wachezaji ambao wana uzoefu hasa kwenye haya mashindano, waseme huyu amecheza ligi ya mabingwa barani Afrika, ametupia mabao kwamba ni mzoefu, akija hapa huenda akatusaidia, kuliko kuchukua wachezaji ambao kwenye ligi zao wanafanya vizuri, lakini wakijiunga na hizi timu kuna kuwaga na kasheshe kidogo. Sijajua hapa imekaaje mzee wangu.
Nafikiri kuna matamanio alafu kuna uhalisia. Unaweza ukatamani kitu kizuri lakini ukawa hauna capacity au uwezo wa kuweza kukichukua kukipata kutokana na thamani iliyopo.
Okay.
Kwenda kuchukua wachezaji unaowazungumzia ambao wanacheza klabu bingwa, ambao wanafanya vizuri kwa timu zao, inakutaka utumie gharama kubwa sana ya kuweza kuwangoa kule, na hasa katika dirisha dogo. Dirisha dogo ni dirisha gumu kwa sababu ni dirisha ambayo timu inakuwa ishaanza kuclick tayari, wametengeneza muunganiko kwenye pre-season, tayari washapata timu yao inakwenda kwa rhythm na wanawania kitu.
Yeah.
Kwa hiyo tena kukubali waweze kuachia mtu ambaye walishamtengeneza inakuwa ni ngumu, na kama ikiwezekana basi mchezaji ambaye ungeweza kumnunua let's say kwa dola 100,000 katika dirisha kubwa, unaweza kukuta unamnunua mpaka dola 200,000 katika dirisha dogo, kwa sababu itakulazimu utumie nguvu kubwa sana kuweza kuvunja timu na kuweza kumchukua. Kwa hiyo inategemeana na malengo na uhitaji wako. Mimi nafikiri kama ungefanikiwa kumchukua mtu kama Chivaviro, mtu kama Sinkala, hawa ni watu ambao hata kama Sinkala hawataweza kumtumia kwenye hii michuano ya klabu bingwa msimu huu kutoka tayari yuko ASEC, lakini kwa umri wake, kwa kasi yake na utashi wake anaweza akawasaidia kwa siku za mbele. Lakini pia Chivaviro ukimwangalia kwa experience yake ni mtu ambaye ana kasi sana, lakini ana uwezo mkubwa wa kuweza kukata mpira na kuweza kutoka hata na watu wawili watu watatu na akaweza kusaidia timu kupata matokeo. Na kuna wakati ulikuwa unaona hata akiwa kule timu ya Marumo kwenye mfumo wao wa 4-2-3-1, yeye alikuwa anasimama pale mbele na kuweza kwa contain walinzi na kuwafanya washinde kuwa na utulivu kutokana na maarifa alionayo chini na kwenye aerial ball. Kwa binafsi nafikiri kama ni chaguo sahihi basi wangemchukua Chiva, angeweza kuwasaidia sio tu kwenye ligi, hata kwenye michuano ya klabu bingwa ambao wanaendelea kupambania wala kuingia robo finali.
Mimi nikushukuru sana, lakini sio dhambi kama tutaendelea kuwakumbusha watu kuhusiana na Kujamvika na Dominic Salamba. Weekend hii ni ya moto pia.
Weekend ni ya moto. Leo kwa tunaanza leo Alhamisi. Leo Alhamisi kuna kitu kizuri kinakuja. Kesho asubuhi tutakwenda kusimulia, lakini pia Ijumaa ya kesho itakuwa ni tofauti kwa sababu kuna mechi nyingi sana na option nyingi nzuri ambazo zimeweza kupatikana. Kwa hiyo nafikiri kama kuna weekend yako nzuri ambayo unaweza kwenda kukamilisha mahitaji yako, iwe ni kodi, iwe ni mavazi. Unajua unaweza kujua tena baby amekupigia simu anataka sikukuu, amekumisi nyumbani, inabidi uweze kwenda.
Msimu wa sikukuu. Yes.
Wazazi pia wanataka uende kuwatembelea, maana toka Januari hawajakuona. Marafiki pia unataka kwenda kukutana nao. Kwa lazima uweze kuwa na pochi nene, wanasema uweze kuwa na pesa, na pesa hiyo ukiangalia kile ambacho umekichanga bado hakiwezi kufikia matamanio ambayo ulionayo.
Yeah.
Cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia na kusubscribe, lakini pia kulipia Jamvika na Salamba ili ile hela yako uweze kuiongezea thamani.
Yeah.
Ulikuwa na milioni 1, basi mpaka kufika msimu wa sikukuu tarehe 24 uweze kuwa na milioni 8, milioni 9, milioni 10. Kutokana nini? Ukija kwetu sisi una uhakika mkubwa wa kupiga hela, kwa sababu ubashiri wetu unaendana na uhalisia na ukweli. Kwa cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia kwa kulipia jamvi lako la VIP la siku, la wiki na la mwezi. Mwingine atasema la siku ni shilingi ngapi? 1000, la wiki 5000, badala ya 7000 Kwa wiki sisi tumekupunguzia 2000, tumekuwekea 5000. Mwezi badala ya kulipa 30,000 tumekwambia lipa nusu 15,000 upate jamvi mwezi mzima. Jamvi la siku, la wiki na la mwezi inapatikana kila siku saa 4:30 asubuhi. Lakini kwa wale VIP wao wanalipia shilingi 30,000 kwa siku 5 na kupewa odds 2, 4 na 10. Jamvi lao linatoka kila siku saa 7:30 mchana, huku Jumatatu ya kila wiki saa 10:30 jioni unapata ile treni, jamvi ambalo linakuwa limecontain mechi zote za wiki kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo cha kufanya ni kuendelea kuja kwetu na kuingia kwenye simu yako, enda kwenye menu, piga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, piga okay, nenda kaingize namba kumbukumbu namba 610 251 28. Baada ya hapo unaweka kiasi, unaweka namba asili na utapokea ujumbe kutoka Selcom pamoja na Salamba TV na kuwa umejiunga na familia yetu na kuwa ni memba na kuanza kufurahia maokoto ya siku hadi siku ambayo watu wengi wameendelea kujipatia kupitia Jamvika na Salamba.
Ndio. Ndio. Umekuwa na changamoto sana ukiwa unalalamika kwamba ukweni kama vile nikiwapigia simu wamekuwa hawaongei vizuri. Hapana, shida hujaijua, shida ni maokoto. Sasa wacha nikuibie siri. Endelea kujamvika na Salamba ili uendelee kuwafurahisha hao ambao unahisi hawana furaha na wewe. Ingia kwenye familia hii ya mikeka ambayo inatolewa kila siku kwenye Jamvika na Salamba, alafu tengeneza maokoto yako, nunua ng'ombe mzima msimu huu wa Christmas, wapelekee ukweni, utakuwa umewamaliza. Ukipiga simu baba ni nyingi kweli kweli. Bora wakati mwingine, kwa heri.